Tufanye hivi siku mbili nakupa, na baada hapo
马上开。
ukiona una ugumu sana kufanikiwa utakuja nikubadilishie operation. Huenda tumezungukwa. Sawa. Sasa binti ambaye anamuita Nashong. Nashong yeye mdogo wake anafundisha dojo fulani, yani kazi yake ni kufundisha watoto kung fu karate nini. Kuna sehemu moja imetengwa maalum kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Kwa hiyo mchana huo alipomaliza akaenda akabadilisha mavazi akaja hapa.
齐掌柜，找我吗？
倩倩、小兰来了。
Haya, wako watu wengi tu ambao wanafundisha watoto hapa. Na binti ni maarufu sana hapo, wanamfahamu sana askari.
今天啊，就练到这儿吧。振亮带他们。
Sasa dada mkubwa ambaye anasimamia hapa, yeye amekuwa akiwaangaliaga mabinti wawili kwa muda mrefu. Vipi utaratibu za kazi? Anasema sio mbaya,
资料，不过现在
japo kuna jambo limejitokeza siku mbili tatu hivi.
件事有，
Tumefanikiwa sisi, lakini imefeli katika mikono ya wakubwa.
我们已经得到确切的消息，在国际法庭审判之前，
Kaba sawa, ila nachotaka ujue ni kitu kimoja kwamba toka yale yaliweza kutokea enzi zile, kifo cha baba yenu na mama yenu, jukumu zito la mimi kuangalia nilikuwa ninalo.
证据，日本的中国人做活体实验的真相，叮嘱我一定要小心。
Kwa katika kuishi kwako siku zote, fuatilia kwa kina pia uweze kujua ukiwa ndani ya kituo cha polisi nani na nani walihusika na kifo cha wazazi wako.
没有，
Mimi nitasema ni kweli,
兴许可以
ila
谁？
sijajua. Kamba ukumbuke lengo pia. Anambia nakumbuka.
心情。
Sasa tuache. Kumbe binti nao wana matatizo yao fulani ya kifamilia. Siku hiyo habari zimetoka kwenye magazeti, Charlie yuko nyumbani kwa anko wake. Anasoma soma habari, mara anko ameingia. Ah.
是想赶，
Robert, namba vipi, ulikuwa wapi bwana? Anasema nimekuja muda.
本来
Mbona hujanipa taarifa kwamba umeshafika? Huyo jamaa alishafika na kituo cha polisi akawekwa akaachiliwa, hata hajampa taarifa mkuu, na ndo mkuu wa hicho kituo.
确实是惹麻烦了。
Anasema nimerudi muda.
丢失的
Ila kuna habari nimezisoma hapa zimenishtua kidogo. Akatio cheni inaandaliwa.
到底发生了什么？
Anasema hizi habari zinanishutumu mimi.
跟日本特
Niambia imekuwa ni kama shutuma kubwa kwamba kitu kimepotea mikononi mwa polisi.
都在警厅的人也，
Sasa polisi wanashutumiwa kwamba ndo wahalifu.
那个箱子里
Kwa hiyo inaonekana kituo cha polisi na ndani yake kunahifadhiwa pia majambazi. Na kitu kama hichi hakiwezi kuibiwa kituoni pasipo taarifa za, yani pasipo askari kuhusika.
怎么会丢失了档案？还有这个丢失的59，
Anasema hiyo siku nilipokuwa yani jana yake alipokuwa ameingia hapa mjini,
侦探呢，充满了一个好。
ana siku kadhaa toka alipoingia hapa mjini. Anasema siku hiyo alikutana na hii purukushani na kwa kiasi alisaidia askari. Alikutana binti moja ambaye alikuwa anaitwa Nashong. Anasema nilimsaidia mpaka tukawa tumefanikiwa kuwakamata baadhi ya watu.
给我聊聊美国那些。
Akaambia sasa, kumbuka kitu kimoja, usipende kujihusisha kwenye kazi za polisi mapema kabla, ni kosa kisheria. Kikosi cha Big Boss kikiongozwa na Ping Sang wanataka wapate kifaa chao kilichopotea mikononi mwao, na bosi wao amekuwa akiwapa lawama wao. Naam, basi wakiwa katika operation za kawaida, kuna walikuwa wanachunguza chunguza, mara wakamuona mtu kama ule askari aliwazibua ile siku.
出现在
Huyu ndio ule mpuzi wa siku ile huyu.
他身上有我们非常重要的东西。你们两个马上盯住这个人，找到方便的地方下手，我带回。
Sasa fuatilieni haraka. Tukimkamata huyu tutafanikiwa, lakini kuweni makini. Mimi niko kwa hapa nawapa direction. Sawa? Ping Sang anatuma vijana wake yule, anasema anakaa kwa juu, anawapa direction. Anajua kichapo chake. Mtaalamu alikuwa anapita pita kwenye hilo jengo maeneo hayo hayo akiwa ameshika ramani maeneo ya wizi ulikofanyikia. So mbali na kota za polisi. Kwao ni karibu tu na nyumbani kwa bosi. Kwa hiyo anashangaa wizi umefanyikaje hapa? Wakati nachunguza chunguza maeneo haya mahali wizi ulipofanyika, kile kifaa kikaibiwa Combat 25 23, alikuta ganda fulani kama rangi hivi imebanduka mahali. Yaani kama rangi imebanduka mahali. Ramani nzima jengo nalo, kwa akawa anaangalia hawa waizi waliingiaingiaje na walitoka tokaje pasipo polisi kutambua lolote.
Mara kaona kuna hatua imepigwa hapa. Kuna mtu alikanyaga hapa. Wale wataalamu usiku walipitia hapa. Walipanda kwa juu kupitia kamba fulani, kama nakumbuka wale waizi wawili. Ni babu na mjukuu, ni babu balaa tupu huyu. Azeeki. Akajua hapa ndo lango au ndo njia ambayo majambazi au waizi walitumia. Vile vijamaa vile vinamfuatilia wakiwa wanajua huyu tukimbana vizuri tutajua tu hicho kifaa chetu kiko wapi. Sasa mtaalamu anazidi kusonga mbele, pimbi wawili wanamfuata. Ni hatari sana kumfuatilia nyuma mtaalamu bwana Choyang. Hatari kubwa. Kuna mtu anakuja huyo. Kisu akikataa hiyo. Eh bwana. Kibo. Ha. Ase, wanacheza na shingo tu hao. Hey! Hello. Ja. Kitu. Pigwa moja safi kabisa hiyo. Nyambafu. Yeye. Hello. Aha. Kitu. Je. Uff. Eh bwana. Binti amefika, piga risasi juu.
不许动！
Kumbe hakuwa mbali. We!
站住！
Kamata.
没事吧？
Akamba mshika, ngoja nikuletee mwingine. Tulia. Cheki. Uta. Aha.
说，什么人？
Tulia, ushakukamata. Cha ajabu anashangaa mtu anaenda chini. Nini? Hawa jamani ma professional. Wana vidonge maalum, wana meza. Inakuwa viko mdomoni automatically. Kwa wana meza na fia hapo. Huyu mwingine akachukua kisu, kakiona kisu mbele yake, anataka kupiga pingu. Kosa binti. Ech. Ase. Wewe mmoja kati ya watu walikuwa wakifundisha dojo kule. Umeua.
要杀你了？
Sasa alikuwa anakuua wewe tu. Sasa ondoka, usikutwe na askari hapo, ondoka.
走啊！
Napata shida nyingine. Jamaa anafika. Yule chale amepenya.
怎么回事？
Nini?
本来要打行刺，我一失手，
Anasema alitaka kuniua. Akaona mtu amepenya, kaishia.
死了太可惜了。这两个肯定是日本人，本来想留下找到丢失的档案。
Okay, basi hamna shida. Hata huyo naye ni amekufa hivyo.
要不你先走，这里交给我，你先走吧。
Ondoka basi, polisi wakija hapa itakuwa shida nyingine. Polisi wengine wanafika, jamaa
喂，警官，怎么回事？
这刚刚要行凶被我解决。
amejiua huyu. Alikuwa anajitahidi kujiokoa, basi kwa bahati mbaya kisu kwa kimeingia. Basi mna shida. Maiti inachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuchunguzwa. Binti akawa anamuita Choyang, Choyang.
我看你的样子，好像是来
Nini ulichokuwa unakifanya maeneo haya?
吗？有什么发现吗？
在博物院的西
Anasema kitu kilichotokea kimemwathiri pia kwa kiasi kikubwa mjomba wangu. Kwa hiyo nataka nifanye, najaribu kufanya kitu kama ninaweza kumsaidia ufahamu wake usipate shida sana.
那里，门离一，
Kwa ameingia kwenye operation direct pasipo kukaribishwa.
如果不是对博物
Lakini kumbuka kilichomleta ujamaa. Kwa hiyo lengo lake anajifanya anasaidia, lakini yuko kwenye uchunguzi wa hasa kuhusu kile kilichosababisha kifo cha mpenzi wake binti anaitwa Jingming kule kusini.
动了警卫以后，其中一个少一根食指，还有在现场留下的脚印上遗留了一些黑褐色的泥块，而且脚印小的那个落地洞，
Alimsitu kwamba ili jambo halikufanyika kirahisi, limefanyika kwa utaalamu mkubwa,
一些攀爬
意思是
kwa sababu inaonekana nyuma ya jengo kuna watu waliingia, na operation hii ilionekana anayefanya upelelezi, wanaofanya upelelezi, alikabidhiwa upelelezi huu hayuko makini sana,
是在出铁量比较高的地方。
kwa sababu ilitakiwa mapema sana hili ambalo nimeligundua mimi hao ameshalifahamu.
有，
Binti sasa mimi nataka unisaidie.
边有一个小铁，
我们在那儿也许能找到这两个窃贼的线索。
Akamba mimi sina mtu wa kuniingiza, kama unataka nikusaidie nitumie mgongo wako kukusaidia.
告诉我，
Binti basi mimi nataka unisaidie, yani atakuwa anamshirikisha mambo yake.
我所知，
Kwa akipata issue of operation atamshirikisha.
我一概不知。
算我没问。
Okay, ukiwa tayari utanijulisha. Mara nyingi nakuwa niko nyumbani. Haya.
鬼头鬼脑的干什么呢？
Wewe unachungulia chungulia nini?
进来。
Njoo huku. Mr. Long.
消息没有啊？
Askari wote wako hapa. Kamnong'oneza. Sio jambo la kuniambia mbele za watu, mpuzi mkubwa. Nilikwambia jioni. Ile appointment jamaa kamchana wazi.
哎，家族干的。
Zamani mheshimiwa.
据说这一次是有着天下第一飞贼的徐老二所为。
Lakini kuna vurugu zilitokea mtaani, kuna jamaa mmoja amepoteza maisha.
他们是给
Tunamuhisi kwamba katika issue ya kupotea kwa Combat 23 anahusika. Ni miongoni mwa watu ambao ile siku tunapata Combat 23 tuliweza kukuta mtu kama wamekufa.
这个叶能够找到
怎么着？
Kwa tunahisi hichi kitu akijafanyika kwa wale watu tuliowanyang'anya, ila kuna njia nyingine imetumika uizi wa 320 Combat 23.
老处长，
那你知道他们老巢在什么地方吗？
Siku zote taarifa zako haziaminiki bwana. Njoo.
消息可靠。
Usisahau basi.
还可靠。
Kwamba mkuu.
好，
Sasa hivi amemfokea kwa sababu ameleta issue za nje kwenye kazi. Sasa hapo anaambia usio kasahau.
你死得很惨，都别愣着了。
Wakati sahihi. Okay, nafikiri wote tumeelewana, okay? Upelelezi uendelee kufanyika wa kina kuhusu kupotea kwa Combat 23, lakini hawajaweka mikakati na mipango sahihi ya kupata. Kwa inakuwa ni ngumu sana, hasa kwa mkuu huyu ambaye ndo ili hichi kitu ni kama vile kilipotea mikononi mwake. Anaingia kituoni asubuhi, anakutana wachalindo wanatoka spidi, wanasema kuna information wamepata mtaani. Kuna waizi fulani wanasadikika wako mtaani hapo sasa, wanawaisi au waizi.
现在亲自带队去，
Kwa wanakwenda kuwakamata.
高音喇叭喊，让天下人都知道他要破案了。
他这也是破案心切嘛。
你盯紧点，别让这个严大庆坏了事。
这个姓陈的会有这么大的本事啊？
Anasema hili jambo inawezekanaje?
这次
Anasema na mashaka mkuu, kama ule mtu kwa maongezi niliyosikia huenda kuwa sio askari.
消息，
Kama sasa kama sio askari atakuwa basi ni mtu aliyetumwa.
国警校有人请他介入这个盗窃案了，
Ina maana basi atakuwa ni mtu aliyotumwa. Ndio maana nasema huenda kuwa niliokuwa nikitaka kufanya nao biashara
下落对付他。
ndo wamesababisha hili. Sasa endeleeni kumchunguza mjue yuko chini ya nani. Wanafikiri Choyang labda yuko chini ya mtu fulani. Siku hiyo Choyang alikuwa anatoka anapiga piga story na binti. Wale waizi wakakurupuliwa huko mzee. Na ni kweli hawakukosea. Wale wale waliofanya uwizi.
师傅，这边，
Wamepiga kifurushi chao babu na mjukuu nduki. Sasa binti hakujua kinachoendelea. Sasa pengine kuna mtu mwingine alikuwa anakimbizwa huko, mara mguu umevunjika, umeshtuka mzee, akawa amebananishwa. Kuna binti moja alikuwa anapita pita pakamteka.
别动！
We!
我就上！哎，
Hey, hey! Jamani msifanye chochote. Wekani silaha chini, umjui mtoto ni mtoto wa bosi nyie, puzi. Ndio binti ambaye anamzungumzia Ling Sang. Anampendaje?
赶紧走啊！
Jamani nisaidie.
不是，
Abel, Ling, Ling.
别激动，你把那个女孩放了，
Utakuwa salama baby, usijali. Nakusaidia sasa hivi.
我一定放了。
Wewe jamaa, mwache huyo. Akamba mbali, nitamtoboa huyu, kumbe ni mtoto wa mkuu wenu. Sasa mtamkuta maiti sasa hivi. Rudi nyuma.
叶大庆，
Binti anaomba msaada. Choyang alikuwa kwa juu kidogo pale. Yuko na binti bibio wanamuita Nayo Yong. Nasha Yong. Cheki alivyoshuka na mzee huyo. Kunja, binti akawa salama. Kamkata jamaa mkono. H! Wewe. Se, dos. Ah, kilaini tu akakamatwa. Polisi wakawacha waizi husika, wakamkamata mtu ambaye sio mwizi, japo ni muhusishwa, anahisiwa. Binti kumwona Choyang, hey, haje kuonaga kijana handsome Hong Kong nzima. We, mwachie.
丽儿，别怕，有我在，我保护你。
Uko salama mama?
保护我！
Niache huko.
刚才他抡刀的时候，
Muda wote nimeshikiliwa hata hujafanya kitu. Mtu alionisaidia tompi, asante kaka, pole.
你叫什么名字？
Muumia sana eh.
这人 住在哪？
Hey, mimi naitwa Ling Sang.
不会有啊？
Babangu ni mkuu, anaitwa Mr. Ling Fong Sang.
啥的？
Karibu sana kwetu jamani. Akaambia asante sana.
一下问出这么多问题，回答你哪一个？
Mimi naitwa Choyang. Wakati mwingine kuwa makini sana. Ambaye niko makini mno.
什么名字？
Nashukuru lakini kwa kuokoa maisha yangu. Kanaongea mzee machepere kweli kweli.
雷先生，谢谢你救了我，我请你吃饭吧，好不好？
Basi twende kwetu. Kwenu akafanya nini bana?
谁呀？
Ase bro, bye.
哦，我知道了，你是跟徐老。
Bye, achana naye mtu sio mjua naona wewe.
长官，贼的话，我还会救你女朋友。
Okay, asante.
行了，好好照顾你女朋友。
Ila wakati mwingine uwe makini.
啊，没事，
Jamani, jamani, sinataka niongee naye. Binti kamwona siku moja tu amemzimikia kinyama.
还不是抓人？
Endelea kufuatilia waizi wawili. Upuuzi nyewe.
蜜儿都走了。
Tulia basi jamaa, anapambana na binti. Binti ambaye niache.
我要回。
Afu nishakwambia mimi siwezi kukupenda wewe ni mzee eti. Ala.
报告处长，我们搜查了整个院子，什么也……
Wamerudi wanasema mheshimiwa hatujaona male wale watu wamepita. Waizi wawili, mzee na kijana.
你不是说？
Na wewe mzee umeshindwa. Mzee mwenzako anakushinda.
怎么得到消息了？
报告处长，
Baba mkuu, wameingia msituni.
这个
Lakini bado tutaendelea kuwatafuta hata huko msituni pia. Samahani kwa hili litaweza kutokea.
你还告诉谁了？
就报告给您了呀。啊，他们都知道啊。
Ila tukupata uhakika kama ndio au sio, ila tungewapata tungepata majibu kwamba ndio au sio, kwa sababu kukimbia kwa mtu si kwamba ndiye mhusika, pengine anakimbia kwa hofu.
我们传出
Toka unaongea ujinga.
都听好了，所有人兵分，
Haya, tuseme hiyo operation kwa leo imefeli.
还有出入口，
Wakati mwingine tu makini, aliyekamatwa atatupa maelezo pia.
要把这个到他，就能找到59档案。是的，是。
Siku zote Raymond ni mzee wa makelele mingi, fujo mingi, utendaji wake kazi ni feki, hafanyi ipasavyo. Waizi wale wamekimbia, wako ndani ya pori. Babu yuko hoi. Na anaye basola eti mzee. Afanye kazi wizi wa vitu vikubwa namna yana zana.
命都没了。咱们的货该
Akaambia amekamatwa mmoja, lakini mzigo huu hapa, pesa tunayo.
真的
Na sasa location itakuwa shida. Huyu mtu ambaye ametupa kazi, tutawezaje kumpata? Sasa tutakimbia na huu mzigo mpaka lini? Maana alitakiwa ufikishe mzigo kwa mhusika. Sasa kabla mhusika hajaja kuchukua mali yake, polisi wamewasanukia. Kwa ni ngumu tena kukutana na huyu mtu ambaye aliwapa kazi.
哈金斯上校是警务人员出身，也是一个中国通。他这次是担任美国顾问团的特别助理，但是有情报显示，
Kwa Mheshimiwa Robert kwake ni kazi kubwa kila mara.
生化武器资料来的。
Bado mafanikio.
哈金斯，这家伙来头不小。
Anasema ni mtihani.
一会儿他来就说我听戏去了，今天不回来。
Nilitamani ningempatia askari ninayemwamini kazi afuatilie, lakini sijapata nafasi. Hamwamini sana Raymond, ila kwa sababu bosi ndo amemchagua basi ana mashaka, ana shinda la kufanya. Sasa huyu jamaa aliingia porini kidogo. Nakumbuka ile siku alipokamatwa kuna kikaratasi alikificha ambacho kina maelezo ya kutosha kuhusu yule marehemu binti.
生命代价。
Sasa nakumbuka siku hiyo alihifadhi sehemu kama hii. Alijua akifika kituo cha polisi wakikuta wanaweza wakamuhisi vibaya. Sijui karatasi na nini kikubwa sana, lakini tutajua. Hasa ndo mission kubwa iliyomleta. Hii inatakiwa ifike mahali maalum, ila hasitoe pasipo kupata uchunguzi wa kina.
把它
Karatasi yenyewe hii hapa. Kaifungua. Basi alichukua kwa kuendelea kuificha, akiendelea kujihifadhi zaidi. Anakumbuka ile siku ya tukio, siku ambapo ile binti alipoteza maisha. Likuja jeshi la watu na walipomwona walimshikia silaha. Walikuwa wanataka hiyo Combat 23 ambaye sasa haijulikani ubinti ambaye ni binti Jingmi alitoa wapi.
我要的东
Akawa ukitaka ubinti apate kuwa salama tupatie Combat 23, la sivyo anakufa. Basi anakumbuka kwamba aliwaletea, mara binti alikuwa amehifadhi kwa muda mrefu Combat 23, lakini maelezo yake yameandikwa vizuri tu. Sasa akashika papi kwamba kama mtamwachia binti mtasambaratisha hii. Kwa baadaye binti aliachiwa na kile kifaa alikikabidhigi mikononi mwa hao askari walikuwa wamevalia mavazi ya kiaskari. Miongoni mwao ndio ule jamaa wanamuita Ping San.
实验用的是千万那些
Baadaye binti alikuwa salama na alimwambia kwamba hiyo ni kitu cha thamani sana,
白鼠一样，成为日本鬼子的
ni kifaa cha teknolojia
一旦公诸于众，
kikiwa mikononi mwa watu wabaya kinaweza kusababisha madhara makubwa na watu wengi kupoteza maisha.
资料，所以他们没有杀我，
Kwa chochote kinaweza kutokea muda wote kuhusu maisha yangu. Nikukumbushe tu kwamba nisaidie kufanya kwa nafasi yako.
把它拿回来，
Utakwenda ndani ya Hong Kong, utachunguza kwa kina kuhusu hii Combat 26 na kwenda 23 na kwenda kwa nani, na ukigundua wapi pazuri ni wapi pabaya, basi pale pazuri basi shirikiana nao kwa ajili ya usalama wa taifa.
让全
Anaamini kabisa kwamba sio watu wote ni wabaya. Mwamba anakumbuka tu kwamba alimweleza mengi na alikaa akaongea, baadaye usingizi ukampitia. Sasa alipokuja kufumbua macho alikuta binti hayupo, Jingming.
小月，
Akawa anamuita Jingming, Jingming, Jingmia. Basi akatoka ili kumtafuta sasa hapo mtaani. Umeona eh? Alishangaa kuona watu wengi sana wameshikashika silaha, piga risasi wote. Ndio kipindi hicho tumetoka kwenye masuala ya mafunzo ya kijeshi, hana hata muda. Wale watu wakaanza kumwandama. Tofauti na wale askari walikuwa wamevalia mavazi ya askari, hawa wamevalia mavazi kama majambazi fulani hivi. Lakini nyuma pia aliona watu wengine wamevaa mavazi meusi. Alipofika alimkuta binti.
你怎么
Binti akaambia wale watu wanataka kuniua. Sasa wanachotaka wanataka kupata karatasi. Kwa ina maana hiyo Combat 23 haiwezi kukamilika pasipo kupata formula yake, na formula yake ilikuwa imeandikwa kwenye karatasi. Ndio hiyo jamaa amepewa ifanyie uchunguzi. Kwa anaandamwa sasa vikali. Fungua! Mwana mambo hayo. Wamegonga mlango na kugonga wewe ikashindikana. Vunja!
走，
Binti ndo akamkabidhi akamwambia shika hii. Nenda nayo Hong Kong, fanyie uchunguzi kama alivyokwisha kukuambia.
一定要，
Aliye sahihi shirikiana naye, wasio sahihi achana nao, uwe makini sana. Na ukumbuke bila hii hiyo Combat 23 waliochukua haina kazi. Formula yake iko hapa, utaratibu mzima huko kwenye karatasi.
我求你了。
Kwa wakati anamaliza kumpa taarifa hizo, geti limekwisha vunjwa, wale askari wakaondoka. Binti akachukua pipe ili kuwazuia wasimdhibiti jamaa. Seli shiko bereta alimiminiwa, pigwa mingi kinyama. Basi anakumbuka siku Jiang Ming alipoteza maisha na ndiyo mission iliyomleta. Kwa karatasi ndo formula Combat 26 iko, lakini bado haitaweza fanya mambo makubwa zaidi, ingawa iko mbali na mikono ya polisi na haijulikani nani anaye mpaka sasa, lakini haiwezi kufanya mambo makubwa kwa sababu formula iko mikononi mwake. Naam, basi hiyo ni sehemu ya pili katika kitu na kita Epitaphium Dream. Huyu hapa DJ Mafi kama kawa. 0769 namba za simu 0769010179 na 0655 45 10 70.